Halo?
Mambo baby.
Poa.
Alex mpenzi, naomba tuonane tuongee.
Kwani hapa tunaimba? Hebu ongea upesi, unanipotezea muda. Kwanza nimesafiri, sitaweza kuonana na wewe. Sema shida yako na kusikiliza.
Alex, tangu juzi nilikwambia nina mimba yako, hunipi jibu linaloeleweka.
Kama hauridhishwi na majibu yangu, hebu wewe nipe jibu ambalo unahisi nikikupa utaridhika nalo.
Alex, silazimishi kuzaa na wewe. Kama huitaki hii mimba, basi nipe hela nikaitoe ili nisikusumbue tena.
Mimi sina hela bwana, wewe kunywa tu maji mengi, katakufa kenyewe kwa mafuriko.
Alex, wewe ndo kunijibu hivyo kweli? Kwa mema yote yale nilokutendea leo hii umesahau?
Nani kakwambia nimesahau? Wala sijasahau hata kidogo. Naona wewe ndio umesahau, labda nikukumbushe kwa ufupi.
Unikumbushe kuhusu nini?
Unakumbuka ulikuwa unapenda kuniambia ukitaka ufanane na watoto wako acha pesa ya matumizi nyumbani?
Kwa hiyo hilo ndo kosa?
Hilo sio kosa, ila mimi katika kumbukumbu zangu sikumbuki kama kuna siku nimewahi kuacha pesa ya matumizi nyumbani.
Kwa hiyo unahisi hii mimba sio ya kwako kwa sababu ulikuwa huachi pesa ya matumizi?
Sio kwamba nahisi, namaanisha kamtafute baba wa huyo mtoto aliyekuwa analeta pesa ya matumizi nyumbani, kwa sababu sijawahi kukuona hata siku moja ukifanya kazi.
Vipi shoga yangu, mbona unalia?
Shemeji yako Alex kaikataa mimba yake.
Are you sure ni ya kwake?
Ndiyo, ni ya kwake, nina uhakika 100%.
Sasa kwa nini aikatae?
Kuna wakati nilikuwa nikimwambia kama anataka kufanana na watoto wake basi atoe pesa za matumizi, na kwa kuwa hajawahi kutoa pesa za matumizi anasema hii mimba sio yake. Kaniambia nitafute muhusika wa hii mimba aliyekuwa akitoa pesa ya matumizi.
Du, kweli mdomo uponza kichwa. Muda mwingine shoga yangu na wewe wache uswahili. Sasa ni maneno gani hayo ya kumwambia mtu? Wewe huwezi kuomba hela kistaarabu tu mpaka umtishie mtu. Ona sasa yanayokukuta.
Achana naye, mwache aende zake, kwani mwanaume yuko peke yake, hii mimba haiwezi kukosa baba.
Lakini wewe ndio umemkosea mkaka wa watu. Mwenyewe alikuwa mpole kama nini, hata kama alikuwa akupi hela ya matumizi.
Nimeshasema simtaki mwanaume, hata siku moja sijawahi kumfuma na meseji za mapenzi. Hapigiwi simu na mademu nichambane nao. Tukiongozana tukipishana na demu mwenye shepu hageuki, angalau ni mzabe hata kibao. Kwa ufupi hana amsha amsha. Mi wa nini sasa? Mimba itapata baba mwingine na atailea paka nizae.
Mi nakuombea shoga yangu, cha msingi usikate tu tamaa.
Mimi ni mpambanaji, ingawa changamoto ni nyingi, ila kamwe siwezi kukata tamaa.
Unaweza ukajitahidi usikate tamaa, mambo akakuzidi ukakata roho.